Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ala kulli hal. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazida. Allahumma salli wa sallim wa barik wa sharrif wa karrim ala habibina wa mustafana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi. Allahumma alhiqna bihim fi dunya wal akhirah. Amma ba'd. Faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala, inna kaida shaitani kana dhaifa. Sadaqallahu alazim. Leo insha Allah taala katika silsila ya mihadhara yetu ya vita kati ya haki na batil, au haki ya kati ya Allah ya Mola wetu na shaitan, tutazungumza kuhusu vitimbi. Na vitimbi ni maarufu Kiswahili, lakini undani wake pengine leo tueleze ni nini vitimbi, vasababishwa na nini, dawa yake ni nini, ili tupate kuepuka katika kundi la shaitan, tuingie katika kundi la Rahman, la Allah jalla jalalu, au tuepuke kundi la batil, tuingie katika kundi la haki. Juzi nafikiri tulisoma aya falhaqu walhaqa aqul, falhaqu walhaqa aqul, yani ukweli ama hunu ndio ukweli na mimi nasema kweli, ama mimi nasema la maana. Mola subhanahu wa ta'ala asema la amla anna jahannama minkum min aljinnati wan nasi ajma'in. Hapa sasa tutaka kuzungumza habari ya vitimbi. Yani mwenye vitimbi ni grupu la shetani, la Iblis. Asiyekuwa na vitimbi ni grupu la Rahman, la Allah. Au mwenye vitimbi ni mtu wa batil, asiyekuwa na vitimbi ni mtu wa haki. Kitimbi ama vitimbi ni kufanya jambo ambalo litamweka mwenzio katika hali mbaya. Kitimbi, maana kitimbi ni kufanya jambo ambalo litamweka mwenzio katika hali mbaya. Sawa manufaa ikiwa yatarudi kwako ama hayatarudi kwako, lakini ule mwenzako atadhurika. Hii ndio yaitwa kitimbi. Na twaweza kusema kwamba manufaa yatarudi kwako kwa njia zote, kwa sababu waweza ukaenda ukamtilia fitna mtu, wewe ukalipwa. Mathalan, ukachukua habari hata kama ya uongo ya ukweli, ukaipeleka kwa serikali ili ile serikali ikupe ridhaa yako na wewe upate kitu. Yule akiwa amedhurika mwenzako, sawa akiwa Muislamu akiwa si Muislamu, akidhurika wewe utanufaika kidunia. La pili ni kwamba kuna mwenzako wewe humpendi tu, yale mambo tuliyotanguliza nyuma, chuki, hasad na mengine, ukaenda ukamtilia fitina ili wewe unufaike kisaikolojia, yani upate peace of mind. Lakini na kuhakikishia sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipotei. Sunna ya Mwenyezi Mungu haipotei. Kwa hivyo ukifanya kitimbi, wayamkuruna wayamkurullah, yani ukifanya vitimbi kwa mwenzio, twakariri twarudia, ni sawa akiwa ni Muislamu ama si Muislamu, ukamfanyia kitimbi chochote, au pengine kuna jirani wewe humpendi tu na wewe ndiye mkosa, yani wanipigia mimi kofi alafu walia wewe, ukaenda ukamtilia fitna ama ukamtilia diaya, kama tulivyoeleza habari ya vita vya shetani au vita vya kisaikolojia au vita baridi, pia ni kumtilia mtu fitina kwa uongo, ile diaya. Waarabu wasema diaya na Waswahili wasema uvumi, yani uvumi na jambo ambalo si la ukweli. Hiyo ndo maana kitimbi. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Asema inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika kitimbi cha shetani, mwanzo tuanza na shetani, kitimbi cha shetani ni dhaifu. Kwa nini Mola asema kitimbi cha shetani ni dhaifu na tuwaona ulimwengu umeharibika, ulimwengu umetawaliwa na shetani? Ni kwa sababu nyoyo nazo ni dhaifu.
Wajua kitu dhaifu cha athiri kitu dhaifu, na kitu chenye nguvu cha athiri chenye nguvu. Yani taathiri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala yaingia katika nyoyo zile ambazo kwamba ziko imara, na taathiri ya shetani yaingia katika nyoyo ambazo haziko imara. Tusome aya moja. Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia, amwambia Iblis, amwambia wale waja wema, wale waja wa Mungu, waja wema ama waja ambao wamejipanga kumtumikia Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutumikia jamii, laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka minal ghawin. Huna utawala, huna uwezo, huna nafasi ya kuwa control na kuwapelekesha, kwa sababu wao wamejipanga, wana hizo capacity imara ambayo ni elimu na imani, imani na elimu. Mtu akiwa na imani na elimu, basi huyo huwezi kumtimba, huwezi kumpoteza. Tuanze na vitimbi vya Ibilisi ama shetani, alafu tuingie kwa wanadamu. Ibilisi ana vitimbi kila sampuli ya kukufanya wewe uharibikiwe, yani lengo lako lisitimie. Al-Imamu Al-Ghazali rahmatullahi alayhi ameipanga vizuri katika kitabu chake Minhajul Abidin. Asema hivi, asema kitimbi cha kwanza ya cha Ibilisi au shetani, akwambia usifanye ibada, mfano usiswali, usifunge Ramadhani, usitoe zaka, usiende hija, yani mambo ya faradhi yale usiyafanye. Ukifaulu hapo, kwa sababu kwa nia yako yoyote, ima waogopa watu kama hawakuoni kufanya lile jambo, utakuwa umedhulumika, utafanya. Ama imani yako iko sawa kiasi fulani, yani imani yazidi na kupungua kama tujuavyo, ukamwambia mimi nitaswali kwa sababu Mola wangu ameniamrisha, ama nitafunga kwa sababu Mola wangu ataniamrisha, hata kama umenifanyia vitimbi, umenifanyia uvumi, kunidanganya kuwa ati mimi siwezi kufunga, ngifunga nitafariki, hilo sitofanya, basi atakuacha. Haya, endelea. Lakini katika kufanya kwako fanya haraka, kwa sababu una na shughuli nyingi, kuna simu hizi, au kuna marafiki, au kuna maskani, au kuna shughuli fulani ambayo yatakikana na wewe uweko hapo. Yani hachoki. Ile aya tuliyoitaja, thumma la atiyannahum min baini aydihim wa min khalfihim, nitawaingia mbele zao, yani mambo ya akhera kuwatia shaka, wa an aimanihim, na mambo yao ya dunia wasiyaache, wa an shamaili, wa an aimanihim wa an shamailihim, na upande wao wa kulia na upande wa kushoto. Wala tajidu aktharahum shakirin, wengi hutowapata kwamba ni waja wema. Sasa ukimwambia kwa kuwa la, innama khuliqtu lilibada awwalu shay'in fi hayati wa aulawiyan min tartibati huwa alibada au huwa as-salat. Yani kitu cha kwanza, first priority katika nafsi yangu au katika maisha yangu, mwanzo ni ibada. Kwa hivyo hayo mengine ni baadaye. Mwanzo nitaswali kwa makini. Qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Mola atuambia wenye kufaulu ni wale ambao kwamba katika swala zao, sio wenye kuswali. Ni wale ambao katika swala zao wana khushui. Lakini haya mpaka wewe wayajua, umeyasoma. Sasa wewe ukafaulu hapo pia ukavuka stage ya pili, ukamwambia la, nitaswali kwa makini, kwa utaratibu, sina shughuli yoyote muhimu, sina first priority yoyote nyingine. Kama alivyosema Mtume wetu sallallahu alaihi wa sallam, asema hubbiba ilayya min dunyakum thalath, mapenzi yangu katika ulimwengu wenu ni vitu vitatu. Atibu ni harufu nzuri, wanisau na kutetea haki za wanawake au kuwanasihi wanawake na kuwaongoza, wajuilat qurratu aini fi salat, kitulizo cha jicho langu ni swala. Yani nikiingia katika swala ndo natulia jicho langu, yani kwa maana mwili wangu, peace of mind, peaceful yote naipata hapo katika swala. Ukamjibu hivyo ukafaulu. Kwa hivyo ukaswali kwa utaratibu. Mwanzo kitendo cha swala umefaulu, umeswali, alafu umetekeleza umakini wa swala, umeswali. Akiwa hakufaulu hapo, yuaingia stage ya tatu. Stage ya tatu akwambia basi ikiwa huna budi lazima ufanye kwa utaratibu, kwa umakini, basi endelea. Yani alafu wewe utajulikana kwamba ni mtu mwema, utajulikana na watu kwamba ni mtu mwema, yani akutia katika ria. Kitimbi cha tatu, ria, yani fanya basi watu ngao wakuone, ukafaulu mashallah, ukamwambia la, wama umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahuddin. Hawa wanadamu ama viumbe hawakuamrishwa ila wamwabudu Mola wakiwa na ikhlas, wakiwa na usafi, yani wafanye ibada kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Atakwambia sawa, basi fanya, endelea. Lakini sawa, hata kama wewe hutaki kutangazwa ama hutaki kujulikana, fanya ile ibada, kisha yeye Mungu mwenyewe, yani kuingia sasa katika yuzayinu laka sharra fi maradhil khair, iwa kupambia shari katika maonyesho au katika show ya khair. Akwambia yeye basi Mungu kisha atakutangaza wewe. Ukifaulu ukamjibu ukamwambia la, innama a'budu rabbi li'annahu rabbi wala astahiqu shay'an fi ibadati, mimi namwabudu Mola wangu kwa sababu yeye ni Mola wangu, wala sistahiki kitu katika hii ibada yangu, sitaki kulipwa, la nuridu minkum jazaan wala shukura. Alafu mimi nina wema nimefanyiwa na Mola wangu, sijaweza kulipa hata ushri mishara, yani hata fungu la 10 katika lile fungu la 10, na chini ya hapo siwezi kuilipa. Kwa hivyo yani hii ni katika mifano tu ya haraka haraka, lakini ana njia nyingi na vitimbi vingi. Anayefaulu ni, yani wanaofaulu ni wachache sana, kama alivyosema illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako wema waliosafishwa, waliochaguliwa. Lakini yategemea nini? Nia. Nia ndio muhimu. Yani nia ya mtu yamfikisha pahala ambapo yani mtu hakutarajia. Kuna daraja tuambiwa katika hadithi, mtu atakwenda kuambiwa siku ya Kiyama, hii ni daraja yako au hii ni amali yako uliifanya. Kwa sababu kule hakuna kusema uongo, atamwambia ee Rabbi, yani kama mshtuko vile, sikuwahi kufanya amali hii ni ya Rabbi, amali hii ni mimi sikumakinika kuifanya. Mola atamjibu, atamwambia naam, hukuifanya practical, lakini uliifanya kwa nia, ulikuwa na nia ya kufanya, na mimi naandika na namwandikia mtu kutegemea na nia yake. Au kulikuwa kuna watoto wema wakikuombea dua, wakikuombea istighfari, ukafika daraja hiyo. Kwa hivyo ina maana mtu aweza kufika katika daraja kwa mambo ambayo hakuyafanya, lakini nia yake iwe mzuri. Nia ndio kila kitu, kila kitu chaenda kwa nia. Tuambiwa katika hadithi sahih, innamal a'malu binniyat, hakika si lengine amali zote huzingatiwa kwa nia. Kwa hivyo 90% au 99% yategemea nia. Kisha wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mmoja hulipwa kiasi cha ile nia yake. Tuambiwa katika hadithi pia nyingine sahihi, Mtume atuambia mtu huenda akaswali asiandikiwe thuluthi ya swala wala robo ya swala wala thuluthi ya swala wala nusu ya swala wala yani hata kidogo asiandikiwe. Ameswali lakini hakuandikiwa thawabu. Ni hadithi zote hizi. Kwa hivyo ni muhimu tumakinike jamani. Sisi tumeletwa hapa ulimwenguni tutukue malengo. Yani tumeletwa liyabluwana, Allahu ataka kutufanyia mitihani hapa. Ajua yeye yote. Ajua huyu atakuwa mwema, huyu atakuwa mbaya, huyu nini. Sasa sababu ya kutuleta na yeye ashajua, lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja. Manake mtu anaweza kuuliza, basi kama Mola atujua, ajua kila mmoja nia yake, si angele hukumu tu akatuumba akatutia peponi wale wema ambao wana nia mzuri na wale ambao wana nia mbaya kwa watia motoni. Lakini Mola amejibu. Mola hanyamazi, hanyamazi, akasema lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da rusul. Tumewapelekea hawa mitume wawafanyie, yani wawafundishe, wawaelekeze, wawakataze mabaya ili watu wasitoe hoja siku ya Kiyama. Ya Rabbi, lakini mimi sikufanya. Ya Rabbi, mimi sikutenda kitendo hicho. Hiyo ndio nini hikma ya Mola kutuleta hapa duniani. Kwa hivyo wewe hapa duniani huna shughuli nyingine, huna shughuli ya kukimbilia ulimwengu, huna shughuli ya kukusanya anasa mbalimbali. Fanya ibada kwa makini na uhakikishe kwamba ile ibada umeifanya vile anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa jitihadi yako. Kisha sasa hapo ndo mwambie Mola, yangu mmefanya na wewe nitimizia, nitekelezea, nitakabalia.
Hii ni baadhi ya vitimbi vya Ibilisi ama shetani, vita vyake kumpiga mwanadamu dhidi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mola atutakia mema, yeye atutakia mabaya. Turudi katika upande wa binadamu, vitimbi. Vitimbi vya binadamu kumfanyia mwenzake, aweza kufanya vitimbi vya uchawi, aweza kufanya vitimbi vya silaha waziwazi, aweza kufanya vitimbi vya dawa hizi kama sumu ama kitu kingine chochote, aweza kufanya vitimbi vya hata kama kumfukulia shimo tu, yani amdhalilishe, amtese, ama kumharibia jina na ilhali hastahiki kuharibiwa jina. Sasa tushike haya moja baada ya lingine. La kwanza ni uchawi. Tuanze na uchawi kwa sababu ndio umeenea. Uchawi, ndugu Waislamu ama ndugu wanadamu, uchawi ni kitu Mungu amekiumba. Ahlus Sunna wal Jamaa wote wameafikiana kwamba uchawi uko. Yeyote anayepinga uchawi huyo si katika Ahlus Sunna wal Jamaa, ima ni Mu'tazila ama ni madhhab mengine, lakini Ahlus Sunna wal Jamaa wote wakubali uchawi uko. Je, uchawi ni mzuri ni mbaya? Uchawi ni mbaya, asilimia 99.9 ni mbaya. Lakini je, wote ni mbaya? Hatuwezi kusema wote ni mbaya kwa sababu tutaeleza huko mbele. Uchawi Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kwenye Qur'ani, wama unzila ala almalakaini bibabila Haruta wa Marut wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitna fala takfur wa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi baina almar'i wa zawjihi wama hum bidharrina bihi min ahadin illa biidhnillah. Yani Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna elimu ilitoka kwake Mola akawateremshia waja wafundishwe kupitia Haruta na Marut. Hawa walikuwa ni malaika wawili kama alivyotuambia Sheikh Muhammad bin Ali Sabuni na wanazuoni wengine wa nyuma. Hawa walitumwa kwenda kuwafundisha watu uchawi ili wapambanue baina ya uchawi na miujiza ya Mtume Nabii Allahi Suleiman na mitume wengine. Wakaambiwa ukifanya hili ukakutanisha na hili litakuwa hili, ukifanya lile ukatanganya na hili litakuwa hili. Hiyo ndio hikma ya malaika kwenda kuwafundisha watu uchawi. Baada ya kujua hayo, wao ilikuwa sasa yao imani yao izidi, kwa sababu huyu Suleiman hafanyi kitu, yuwafanya mambo ya maajabu, abebwa na upepo, apelekwa masafa ya muda wa mwezi kwa mchana mmoja. Yani mfano tuseme utoke hapa ufike pengine mpaka chini ya Amerika ama huko Brazil, kutoke Kenya mathalan ama kutoke Tanzania. Yeye alikuwa akitumia kwa muda wa mchana tu peke yake, upepo kimbeba. Na mwezi yani, na akiwa atatumia siku mzima, ni mchana na usiku, atatembea masafa ya kwenda sehemu kwa miezi miwili. Yani watu watembea miezi miwili ndo kufika huko, yeye atembea kwa muda wa siku moja. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitoka ardhini, alitoka Maka akaelekea Baitul Maqdis. Mwenyezi Mungu aifutahi katika mikono ya waja wema wenye ikhlas. Akatoka Baitul Maqdis akapanda mbinguni. Mbinguni ni makubwa zaidi. Kwa hivyo miujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni mikubwa zaidi kuliko Nabii Ismail, ni Suleiman, lakini ya Suleiman nayo ni mizito. Sasa hawa malaika waliambiwa wafundishe watu wapambanue baina ya miujiza na uchawi. Wao wakageuza mambo, wakawatumia ule uchawi sasa kwa njia mbaya, kudhuru watu na kufanya mambo tofauti tofauti. Lakini Mola atuambia hawawezi kumdhuru mtu mpaka Mola awe amekidhia, Mola amekubali lile jambo liwe, kitimbi chake kitimu na adhabu yake yasubiriwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo uchawi uko na ni katika vitimbi va mtangamaniko wa shetani na binadamu, kwa sababu mtu asiregeshe kwa malaika. Malaika walipelekwa kuwafundisha namna ya kujinyasua na ule wasiwasi na shaka, ili wapambanue miujiza nini na uchawi ni nini. Lakini Mayahudi wakatumia kwa njia mbaya, manake ni Mayahudi. Yani kila kibaya katika ulimwengu kimepitia kwa Ibilisi shetani, kimeteremka kwa Mayahudi, kimeshuka kwa wale wenye udhaifu wa imani katika nyoyo zao. Baada ya kuelewa hivyo, Tuelewe kwamba uchawi ni kitu Mola amekiumba na kiko na kinao taathiri, yani yaathiri kitu lakini biidhnillah. Ni aya ya Qur'an, dalili ya kwanza. Dalili ya pili katika Suratul Falaq tunaposoma Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq, sema wewe Muislamu, najilinda, nategemea, najisarendesha kwa mlezi ama muumbaji ama mfalume wa falak. Falak ni ule mwangaza wa asubuhi unapotoka mwanzo. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, kutoka maana shari ya kile alichokiumba. Min sharri ma khalaq, kutoka maana shari ya kile alichokiumba. Sasa kuna hawa jamaa zetu nao wengine Mu'tazila, ambao fikra hizi za Mu'tazila pia ziko katika baadhi ya nyoyo za watu. Wengine ni wasomi, wengine si wasomi, lakini fikra hizi ziko kwa wao. Yaani wao waangalia ile akili yao, mfano wasema kwamba itawezekana vipi awe Mungu ameumba uchawi, si atachanganya watu? Kwa nini watu wachanganyike na washafundishwa kwamba huu ni uchawi, hii ni miujiza, hii ni karama? Hawakusoma, kwa nini wasisome? Na kutalabu ilmi faridhatun ala kulli muslimin. Wao wamebadilisha hata hii Qur'ani, namna kuisoma Qur'ani. Wasema qul a'udhu birabbil falaq min sharrin ma khalaq, min sharrin ma khalaq, yani waitia tanwini. Na kuna baadhi ya walimu, kuna baadhi ya wanafunzi waisoma hivyo, na kiraa hicho hakuna, ni haramu, na mtu akiswali kiraa hicho katika swala, swala itabatilika. Ukitia tanwini katika re min sharrin ma khalaq, kutoka maana shari ambayo Mola hakuiumba, Mola hakuiumba. Lakini hii ilivyopokewa na Mwenyezi Mungu amejalia ni ijmai, Qurai wote ni wasomi wale waliopokea kwa Mtume, maswahaba wote, tabiina waliopokea maswahaba, tabiina waliopokea hawa tabiina wote wasoma min sharri ma, min sharri ma, yani ile re ushike kabisa na ma. Lakini ukisema min sharrin ma khalaq, umeitakidi itikadi ya Mu'tazila, alafu umekhalifu qiraa, kisha umekhalifu, umebadilisha Qur'an. Yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi, hiyo na hiyo ni kufru haswa. Kwa hivyo tukisoma min sharri ma khalaq, kutoka maana shari ya kile alichokiumba mwanzo hiyo, min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, kutoka maana shari ya kiza. Twaelewa, twafahamu kwamba kiza kiingia kuna na shari ya kiza, ingawa na asubuhi ikiingia kuna shari ya asubuhi, lakini kuna na shari ya usiku, hiyo inshallah itakuja siku yake. Min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri nafathat. Sasa hapo kutoka maana na shari ya wale wenye kupulizia, yani wenye kuvuzia fil uqad, katika vifundo vao. Wale wachawi zamani walikuwa wakipiga kifundo, kila kifundo wakipiga wasema maneno yao ya shirki, maneno yao mabaya, maneno yao yasioeleweka, yaeleweka na mashetani na Ibilisi ndo anaijua, na Mayahudi wenyewe wajuana. Sasa hapa tumethibitisha kwamba uchawi uko, na uchawi ni kitu kiko katika jamii ya binadamu, yahusiana na mashetani ama yahusiana na majini. Lakini insha Allah taala hapa tutakoma ili tueleze vizuri uchawi hakika yake na madhara yake, ili hivi vitimbi pia sisi tupate kutahadhari nazo, tujilinde kwa Qur'ani, tujilinde kwa dua ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea. Vitimbi hivi au vita hivi tushinde, tujipe nguvu kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, tuepukane na shari ya huyu shetani na ibilisi kutoka maana hunu uchawi. Mola tuafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.